Nimefika hapa leo kwa jambo moja kuu. Jambo letu kuu hapa ni kuwashawishi kwa nini mtuchague sisi chama cha wakulima na msiwachague mabingwa watetezi ambao wanatetea matumbo yao. Tumeelewana? Sasa nianze hivi. Isa ibn Maryam ambao wakati mwingine anaitwa Yesu alimwambia Mungu, watu wangu wanateketea kwa kukosa nini? Watu wangu wanateketea kwa kukosa, na sisi tunateketea kwa kukosa nini? Tupeane maarifa. Maarifa tupeane. Tusiipigie CCM. Yaani maarifa nayo kupeni hapa, tusiichague Chama cha Mapinduzi. Hakuna maarifa mengine. Yaani tukitoka hapo vijana wanasema tumetoboa. Sawa sawa, eh? Sasa naingia kwenye nini kifanyike. Kwa nini sisi mtuchague? Hapa kuna kero kubwa ya miwa. Mnasema miwa inatupwa, si ndio? Na viwanda hapa vipo K1 na K2, si ndio, eh? Sawa sawa. Sisi tutaweka K20. Yaani tutatengeneza viwanda eneo hili vitakuwa viwanda 20. Sawa, hivyo vitano tutaongeza 15. Hivi viwe 20. Kila mtu achague mua wapi auze. Na kinachotokea kitu gani? Tutamwezesha mkulima kama wao hawajanunua, aweze kutengeza sukari yeye mwenyewe na auze. Kama wao miwa imewatosha, si wanasema imewatosha? Viwanda 20 tumeweka na vimewatosha. Tutatengeneza mfumo wa kila mtu awe na kiwanda chake. Hiyo ndo mfumo unaotumika China. China kila uani kwa mtu inatengezwa Huawei. Zile zingine zinauzwa kimataifa, wanaojifanya wao hapo standard, lakini zingine wanauziana wenyewe kwa wenyewe. Na sisi tutachokifanya, kama wao wanatengeza sukari ambao wanaiona iko standard, basi sisi tutatengezeana sukari za kuuziana wenyewe kwa wenyewe, afu tuone sukari yao wanauza wapi. Sijui umeelewana, eh? Kwa sababu tunaamini viwanda hivi vitano vyote vya wakuu wa CCM, wakuu wa nchi.
Mwambie huyu asogee hapa ili aipate vizuri maiki.
Viwanda hivi vyote ni viwanda vya wakuu wa nchi. Kwa hiyo wao kama wanatengeza sukari ya kunywa chai Ikulu, sisi miwa yetu tutatengeza sukari ya kuuziana wenyewe kwa wenyewe, na sukari hiyo haitakuwa ina miko. Lakini niwaambie tena ndugu zangu, hii tunafanya kwa sababu gani? Mkulima wa kisasa, kilimo kinaanzia sokoni. Kilimo kinaanzia wapi? Sasa hivi watu wanalima kwa oda. Tukiweka viwanda vya sukari eneo hili vya kutosha, maana yake hivyo viwanda vitakuwa vina oda ya mua. Wewe kabla hujalima unaenda kuandikishiana mkataba kwamba nitalima mua wangu kiasi kadhaa na nitakuja kuuza hapa. Kwa hiyo upo shambani tayari una mteja. Hilo mbona linawezekana? Sijui tumeelewana, eh? Leo kuna mtu analima ndizi pale Dodoma ambaye ni kiongozi mstaafu, hajawahi kutupa ndizi yake hata moja iliyooza kwa sababu ana soko. Sijui tumeelewana? Katika eneo la kilimo tutakuwa hivyo. Na sisi kama aliyogusia hapa ndugu yangu Ngogo mdogo Yusuf Lai, kwamba kwenye ilani yetu tumeandika ilani, kwenye uchumi tumeweka swala la uchumi wa kujitegemea. Uchumi huu wa kujitegemea, hatuna uchumi wa nchi. Tunapozungumzia swala la maendeleo, tunazungumzia maendeleo ya wananchi, sio nchi. Sisi hatuwezi kuja kuongoza nchi, tutakuja kuongoza wananchi. Tunaongoza vipi wananchi? Lazima vipato vyao vikue, lazima maendeleo yao yakue. Leo imekuwa Mei Mosi, Mheshimiwa sana kapandisha mishahara ya sekta ya serikali, sekta binafsi kaiacha. Mtu ambaye anaolima miwa, anaofanya kiwanda cha miwa hapa, bado analipwa hela ndogo. Na ukiangalia nchi hii, wanaolima, wanaofanya kazi katika sekta binafsi ndio wengi. Na ili uchumi wa mtu mmoja mmoja ukue, Lazima sekta binafsi kipato ule mshahara wao wa kima cha chini kikue, lazima kikue. Haiwezekani mtu anakaa anaenda kiwandani, anapoenda kiwandani analima, anafanya kazi, akifanya kazi anapewa kima cha chini cha mshahara. Kwa hiyo tutahakikisha wananchi wote mmoja mmoja na kwa ujumla wao wanapata kipato kinachostahili, na tumeweka kabisa kwamba mwananchi wowote kipato chake lazima kianzie $20 kwa siku, zaidi ya shilingi 40,000 hiyo. Kwa sababu leo tunakuwa na kipato cha shilingi 10,000 ambacho hakitoshi kwa kutwa, alafu tunaambiwa tuna uchumi wa kati. Lakini tumeweka kwenye ilani yetu, jana aligusia katibu mkuu, tunawezaje kufanya kazi? Tunaweza kufanya kazi kwa sababu tutapunguza gharama ya matumizi ya serikali. Amegusia watu wachache kama wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Kwetu sisi hawatakuwepo. Na hela ile ambayo inawatunza wao, magari yanayotunza wao, sisi ndiyo tutaofanyia kwa kuwaridhisha wananchi na kuwafanyia mambo yao. Ngoja mimi niwaambie, kulikuwa na mkuu mmoja, mkuu wa mkoa mmoja wa Dar es Salaam, na hadi sasa hivi yupo. Kuna siku alipigiwa simu na mama mjamzito, alimpigia simu, kafika sehemu ya kuzalia, anaambiwa na madaktari, toa bwana hapa, toa hela 20,000. Akaamua yule mama ampigie simu mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, mi hapa nadaiwa 40,000 hela. Mkuu wa mkoa alichokifanya akamwambia, kama una pesa akakuzalishe mumeo kwa mashoka. Akakuzalishe mumeo kwa nini? Ndiyo kazi aliyotumwa na Mheshimiwa Rais, na mpaka leo yupo bado anaendelea kutembelea gari kama lile. Yaani analeta ujeuri, anatembelea gari kama lile, anamjibu mwananchi kwamba wewe kazalishwa na mumeo na mashoka na bado yupo mjini anatamba. Umeelewa vizuri eh? Sisi hatutaruhusu hapo, hatutaruhusu hicho. Lakini ngoja niwaambie wana Kilosa, mimi tarehe 28, tarehe 22, sorry, tarehe 22 mwezi wa 8 nilienda kuchonga muhuri hospitali ya Temeke. Watu wote hospitali ya Temeke si mnaijua? Pale hospitali ya Temeke kuna bostani kama hivi. Wakawa kuna watu wanakaa vikundi vikundi. Nilivyouliza vya nini, nikaambiwa mzee, hivyo vikundi kwa ajili ya maiti wanajadili. Lakini wakanambia kitu kimoja, tangaza sana, vikundi hivi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 18 mpaka tarehe 20 havipo. Vikianzia tarehe 22 mwisho wa mwezi hivi vikundi tunaviona. Tuna mashaka, vifo hapa vinafanyika kwa makusudi kwa ajili ya kukusanya hela. Kwa nini hapa hivi vikundi vinakaa mwisho wa mwezi, mwanzo wa mwezi havipo? Hatusemi kama madaktari wanatufanyia makusudi, lakini tunalazimika kuaminika. Kama vikundi vile vinakaa kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 5 wakati wa mwisho wa mwezi, inaonekana madaktari wanajikusanyia kipato. Hiyo sisi hatutaweza, hatutapenda. Lakini mimi nauliza, serikali ya ajabu sana. Wanadai maiti itoki hapa mpaka ipatikane milioni 2, wakati ukiifuatilia story ya yule aliyokufa hata 500,000 hapa moja hajashika. Yaani hapo mnanielewa? Yaani hawafanyi hata research. Wanamdai maiti, amutoi maiti yenu mpaka mtoe 800,000. Wakati hiyo maiti hajawahi kushika hata 200,000 ya pamoja. Na maiti haitafuti hela vizuri sana. Na mkataba wa daktari na mwenye mgonjwa kupona. Mtu akifa manake mkataba kavunja nani? Mimi ninapompeleka mgonjwa wangu hospitali naamini atapona, na daktari ananiambia kanunue amoxicillin, kanunue mabomba ya peni, kanunue na kadhalika. Namuuliza, nikinunua hivyo mgonjwa wako atapona? Naenda kununua, naweka pale, kesho asubuhi akija amefariki, naambiwa tena toa milioni 2. Hiyo inawezekana? Maandiko ya Mungu yote yameandikwa. Mtu anapokufa na lake duniani ndio limefanya nini? Hata mabenki ya mikopo Ukishakopeshwa ukifa na deni lako limefanya nini? Serikali gani haina huruma? Yaani serikali hii, serikali ya aina gani? Tuiiteje hii serikali? Semeni nyinyi. Hii serikali tuite serikali gani? Lakini tuseme shida sio serikali, shida wasimamizi wa serikali, watu wa CCM na watu wengi waliokuwa kwenye madaraka, hususan labda walimu, wanahisi kwamba tukitawala sisi, na ndio wanachowatisha, mkichagua chama pinzani kazi hamuna. Sisi hatujakuja kubomoa kazi za watu, sisi tunakuja kuboresha mishahara. Mwalimu wa shule ya msingi, sisi tukitawala, mkituchagua, mwalimu wa shule ya msingi hatouza kachori, hatouza bigijii, wala hatofanya tuition za watoto wetu na hela. Tutamlipa kima cha kwanza milioni. Polisi wa Tanzania anafanya kazi kubwa sana, analinda raia na mali zake, bado anamlipa kidogo. Ukiwauliza anakuambia polisi ana mgomo. Sisi polisi tutawalipa kuliko wabunge, tutawalipa mambo yao kuliko wabunge. Walimu tutawalipa kuliko wabunge. Haiwezekani leo mwalimu alomfundisha wewe profesa anaolipwa milioni 18 kwa mwezi, yeye bado analipwa 80,000. Haiwezekani polisi huyo anaomlinda mbunge anaolipwa milioni 18, yeye bado analipwa kima cha chini shilingi 380,000. Haiwezekani hivyo vitu. Wote watanunuliwa magari na tutapunguza. Ndugu zangu, kama nilivyosema, kwa sababu jua hapa lishakuwa linaniuma. Ninachosema mimi kwamba tumekuja kuwashawishi mtupigie kura, na mnapotupigia kura mambo mazuri yanakuja. Kila mtu tutamfanya kile, kila mtu tutampa kile ambacho anastahili. Hatutamrundikia mtu mmoja vitu vingi na mwingine atakuwa vitu vichache. Kama mtu wowote ana cheo chake ni cha kisiasa ambacho akileti maana kwenye serikali, tutakiondoa. Wanaotuambia sasa hivi wanatujibu kwa nyodo, wake zetu tuwazalishe wenyewe, tukitawala sisi kazi ya wana na wao wakalime waone. Asanteni sana, naomba kuwakilisha.